Ndiyo Mtume anasema hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, lengo lao ni kukitaja na kukisoma na kukifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Al-Quran, ila watu hao watashukiwa na utulivu kutoka kwake Allah na watateremkiwa na rehma kutoka kwa Allah. Rehma ya Mwenyezi Mungu moja tu inatosha kwa watu wote aliowaumba, lakini huwa zinamiminika si moja wala si mbili kwa ajili ya wale ambao wamekaa katika msikiti wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukumbushana yaliyomo. Na Mwenyezi Mungu huwa anawataja watu wale na huwa anawatuma malaika wake kusema, nawaona waja wangu wamekusanyika, wa huwa a'lam, anawatuma wakati Mwenyezi Mungu anajua kilichowakusanya. Anawauliza malaika, wanataka nini wale? Malaika wanapeleka jibu, wanasema tumewasikia yadhkurunak yarjuna rahmatak yasalunaka aljanna. Kitu kikubwa wanasema wanaitaka pepo yako, wayastaidhu, na wanajikinga wasipate moto. Yasalunaka an tubaida bainahum wa baina an-nar, wanasema wape pepo na wanasema waeke mbali na moto. Mwenyezi Mungu anawauliza, hal raau aljanna, hiyo pepo wanayoiomba wamekwisha kuiona hata siku moja? Fayaqul, malaika wanasema la ya Rab, hawajaiona pepo lakini wanaiomba. Allah anauliza, wa huwa a'lam, anauliza na anajua. Madha lau raauha, ingelikuwaje hao waja wangu wanaoiomba pepo ambayo hawajaiona, kama wangeiona ingekuwaje? Malaika anasema wangezidi kuiomba tena na tena, namna ilivyo wangezidi kuiomba humo kwa humo. Na wanajikinga na moto. Je, wameuona? Hawajauona. Madha lau raauha, vipi wangeuona? Nasema wangezidi kuomba sana ili wakingwe na moto huo. Basi mwisho Mwenyezi Mungu huwaambia malaika, ishhadu, shuhudieni, ya malaikati anni qad ghafartu lahum, kwamba hao waliokusanyika pahala hapo wanakisoma kitabu, wanakumbushana mambo ya dini, kwamba nimewasamehe makosa yao. Malaika wanasema ya Rab, katika kikao kile alikuwepo mmoja, yeye wala si mtu ambaye kila wakati anaonekana msikitini, wala si mtu wa kufanya mema hivyo, lakini yeye alisikia sauti tu akaona kuna watu wamekaa wanasikiliza, na yeye akaona sina kwa kwenda, wacha nikae. Ya Rabbi, na huyu pia unamsamehe? Wakati yeye lengo lake kubwa ilikuwa si hichi kikao, yeye alikuwa na mambo yake. Mwenyezi Mungu anawaambia wa huwa mithluhum, na yeye pia amesamehewa makosa yake. Lianna alqauma la yashqa jalisuhum, hao watu waliokaa kikao hicho katika nyumba yangu ni watu ambao atakayekaa pamoja nao hawi mbaya, na yeye amekuwa included, ameingizwa katika msururu huo wa watu kusamehewa makosa yao. Hii ni baraka ya kikao hiki tu. Namwomba Mwenyezi Mungu atuteremshie utulivu. Namwomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Namwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo yake. Katika wakati mchache ambao tutakumbushana, tutaishi katika aya nitakazozisoma. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.
Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Aya hizi ni aya zilizokuwa katika suratu Ali Imran. Allah anatoa wito kwetu sisi waumini, anasema wasari'u, fanyeni haraka, kimbilieni, msichelewe juu ya jambo gani? Ila maghfiratin min rabbikum wa janna, fanyeni kila kitu ambacho kinasababisha nyinyi kusamehewa na Mola wenu na kuipata pepo yake. Kila jambo ambalo unajua hili linasababisha msamaha wa Allah kupatikana, likimbilie tena sasa hivi, usingoje ukasema kesho, haraka sana, kwa sababu kuupata msamaha wa Allah na kuipata pepo yake ndiyo kufaulu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Nini baada ya mauti? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Baada ya kifo ni malipo ya yale uliokuwa ukiyahangaikia hapa ulimwenguni, na hayo ambayo ulikuwa ukiyahangaikia hapa ulimwenguni yatapimwa na kuchujwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kwa hiyo hapa ulimwenguni ni pahala muhimu sana kwa ajili ya kuchuma na kukitafuta chenye kumridhisha Mwenyezi Mungu akakupa pepo, na kile chenye kusababisha kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa dhambi na makosa tunayoyatenda. Watukufu wa Islam, jambo lolote la kheri halitaki kucheleweshwa. Ndio maana kumetokea neno hapo wasari'u, fanyeni haraka. Jambo la dunia unaweza ukachelewa, lakini jambo la akhira hutakiwi kuchelewa. Ndio maana ile falsafa tuliyoambiwa, i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abadan, fanya kazi kwa ajili ya dunia yako utadhani utaishi milele. Maana usiwe na haraka. Watu wengi hawajaifahamu falsafa ya maneno haya. Itumikie dunia yako kana kwamba unaishi milele, na itumikie akhira yako kaannaka tamutu ghadan, kana kwamba unakufa kesho. Kwa maana la akhira linataka haraka haraka, maana kesho mimi nitaondoka, lakini la dunia kana kwamba upo milele, utakuwepo. Sasa wengine wameligeuza kwamba uwe na tamaa zaidi ya mambo ya dunia kana kwamba unaishi milele. Yani fanya vizuri, ukifanya balance ya fikra mbili hizi basi utasalimika sana. Maana akhira kana kwamba kesho unakufa, dunia kana kwamba upo milele. Sasa unaweka balance katika mambo yako. Ndio maana Allah katika mambo ya akhira anasema sari'u, kimbilieni, fanyeni haraka, msichelewe, kwa sababu dunia haitaki macheleweshano, kwa sababu al-a'maru kulluha fi yadillah. Allah ndo kakamata roho zetu, wakati wowote akikuita unaitikia. Je, unajua lini atakuita? Hujui. Ni wakati wowote unaweza ukaondoka. Kwa hiyo mambo si ya kuchelewesha. Ndio Mtume akamkamata sahaba wake akamwambia, ya Abdullah, idha asbahta fala tantadhir almasaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa khudh bisihhatika limaradik Wa min hayatika limautik. Sahaba wangu we, kukiwa jioni usisubiri asubuhi, na kukibabauka kukiwa asubuhi usisubiri jioni. Usiseme nitafanya kesho. Sasa hivi asubuhi usisubiri jioni, mambo yako fanya sasa. Na kukiwa jioni usiseme kesho. Idha asbahta fala tantadhiri as-sabah al-masa, wa idha amsayta fala tantadhiri as-sabah. Napatiliza afya yako kwa ajili ya ugonjwa wako, patiliza uhai wako kwa ajili ya mauti yako. Yani sasa hivi uko hai, kana kwamba ufanye haraka usije ukaondoka ulimwenguni hujafanya kitu. Hii ndio falsafa ya Bwana Mtume katika maisha yetu. Wasari'u, fanyeni haraka. Tufanye haraka juu ya nini ya Rab? Ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kupata maghfira ya Mola wetu na pepo yake. Arduha samawati wal ard, hiyo pepo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Allah anatupigia mfano kwa kitu tunachokiona. Angetuambia kitu ambacho hatukijui, ingekuwa kila mmoja anajiuliza upana wake. Lakini hii kusema upana ni mbingu na ardhi ni kuzungumza Allah kwa kadri ya akili zetu na kitu tunachokiona, tujue kwamba hicho kitu tunachoahidiwa ni kikubwa sana. Upana ni huo, urefu hatuujui. Ndio Mtume alikuwa akiandika barua kwa wafalme fulani waliokuwa anawaita katika Uislamu, aliwaambia aslim taslam, silimu utasalimika, na ukisilimu aadda Allahu laka janna arduha as-samawat, ana ad'uka ila aljannati arduha as-samawat wal ard, na kualika twende tukapate pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Yule mfalme akafanya maskhara na kejeli kwa barua ya Mtume, asema undhuru ila Muhammad yazumu bi anna aljanna arduha as-samawati wal ard, tizameni Muhammad ati pepo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Fa aina an-nar, basi moto utakuwa wapi kama pepo na ardhi upana wake ndio huo? Sasa pepo itakaa pahala gani? Maana yake anasema huko kuna pepo na moto, basi moto hauna nafasi. Bwana Mtume swalla sallam akamrudishia majibu, anawaambia undhuru ila hadha aljahil, mtizameni huyu anaghafilika na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anauliza kama pepo upana wake ni huo na moto uko wapi? Sasa mimi namuuliza, aina yakunu al-lailu idha jaa an-nahar, usiku unakwenda wapi unapokuja mchana? Vyote vinakutana hapo hapo, vinapishana kwa njia ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anataka. Kwa hiyo Mungu hashindi kufanya jambo. Kitu chochote kinaweza kuwa hapo hapo na kikaja kingine kikakaa hapo hapo. Na ndio maana Allah akasema, mimi sitaki kuwalazimisha waja wangu, nimewapa njia wachague wenyewe. Lao ningetaka kuwalazimisha, ningewalazimisha wote wangesali. Si mnasikia kuna watu wengine wana marohani wakizini wanapigwa bakora na mtu wala hawamuoni, inabidi mpaka waache zina. Bwana, mimi sizini bwana. Kwa nini? Nikizini tu bwana napigwa mikwaju na mtu simuoni. Sasa Mungu angetaka watu wasizini, si angewaletea marohani aina hiyo wote, nani angekuwa mzini? Hakuna hata mmoja hapa angefanya. Kuna watu wengine wanasali kwa sababu shetani wake na rohani wake hataki aache sala. Bwana, mimi nikiacha kusali tu ninaumwa, au mimi nikiacha kusali tu ninapata hofu fulani. Lakini Allah la yuridu al-a'naq, Mwenyezi Mungu hataki kuwavuta watu, kuwalazimisha. Ndio amekwambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumekuambia chagua mwenyewe, hapa kuna pepo na hapa kuna moto, unachagua kwenda wapi? Uchaguzi ni wako, hatukulazimishi wala hatukuchukui kwa nguvu, tunakuambia chagua mwenyewe. Watukufu wa Islam, tumeambiwa tukimbilie msamaha wa Allah kwa sababu sisi ni watu wachafu wa kutenda dhambi kila siku. Ni nani ambaye hajamuasi Mwenyezi Mungu wala hajamkosea? Hakuna. Mshairi anauliza, man dha alladhi ma saa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat, Ni nani katika wanadamu ambaye hajakosa hata mara moja? Na ni nani aliyekuwa na mema matupu peke yake? Haiwezekani. Maasumina ni wale mitume tu ambao Mwenyezi Mungu amewapa kinga maalum mitume ya kutofanya maasia na madhambi. Lakini watu wengine ni madhaifu, ni wanyonge, huanguka katika mitihani, huanguka katika makosa. Ndio maana Allah akawaambia kimbilieni katika msamaha ili Allah awasamehe makosa yenu. Ulama tafsiri wanasema aya hii iliposhuka Ibilisi alilia sana, kwa sababu kazi ya Ibilisi ni kuwaingiza watu katika maovu na maasi kila siku. Sasa wakati watu wamechukua makontena ya madhambi wanayo, Allah anawaita ili akapate kuwasamehe na kuwafutia madhambi yao. Sasa Ibilisi anaona kazi kubwa ameifanya itakuja kuporomoka kwa wakati tu mtu atakapokwenda kutubu kwa Mola wake. Akisikia kauli hii wasari'u na akaifuata, pengine kazi ya miaka 20 ya kumfanya huyu mtu asiache aina ya madhambi yoyote ila ameitenda, itakuja kuporomoka kwa dakika 5 tu za kunyanyua mikono akatubu taubatan nasuha, na dhambi zote Mwenyezi Mungu atamfutia, kwa sababu Allah anasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Enyi mliokuwa mmefanya madhambi mengi mpaka mkakata tamaa, mkafanya israfu, basi msikate tamaa, Allah anasamehe madhambi yote. Baadamu umesikia rudi kwa Mungu na umerudi, usiwe na wasiwasi tena. Kuna watu wanasema Mungu anawapenda wacha Mungu tu, inna Allaha yuhibbul muttaqin, mimi simo katika wacha Mungu, kwa hiyo mimi sipendwi. Na wengine wanasema Mungu anawapenda tu muhsinin, wenye kufanya mazuri, mimi sina kizuri kimoja, kwa sababu gani Mungu anipende? Sipendwi. Mwingine atasema la, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabil, kuna watu wanaipigania dini yake ndio Mungu anawapenda, mimi simo, sipendwi. Ukawaona wale wengine wenye kusubiri ukasema wallahu yuhibbu sabirin, Mungu anawapenda wenye kusubiri, mimi sina subra, mimi sipendwi. Kwa nini? Sema mimi ni mtu wa dhambi, mimi ni mtu wa maasi, mimi ni mtu mukassir, mimi ni mtu sina wema, mapenzi hayapo. Nakwambia hata wewe Mungu anakupenda. Wewe mwenye dhambi unapendwa, wewe ambaye ni mukassir unapendwa, wewe ambaye umejaza makontena ya dhambi pia unapendwa. Kwa nini? Msikilize Allah anasemaje, atakupenda. Atakupenda pahala gani? Allah msikilize, anakuzungumzia wewe ambaye unasema si mwema, si mcha Mungu, si mwenye subra, sio mtu mwenye kupigania dini yake. Una nini? Una maasi na madhambi ndio yalokujaa. Nakwambia Allah anakupenda kwa sababu Allah anasema wayasalunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurn faidha tataharna fatuhunna min haythu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwisho hapa anasemaje? Allah anawapenda wenye kutubu dhambi zao na anapenda wenye kujitahirisha. Sasa na wewe una dhambi, lakini Mungu anakupenda ikiwa utaitikia sharti hili la kwenda kutubu, kule kukimbilia ule msamaha wa nani? Wa Allah. Kuanzia leo usibaki na dhambi zako, wala usijiachie ukasema mimi ndo niseselekea katika maasi. Hapana, njoo kwa Allah. Kumbe hata mwenye dhambi anapendwa iwapo atafanyaje? Atatubu dhambi zake na kujitahirisha. Ndio maana Allah anasema sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ukimbilieni msamaha wa Mola wenu, ikimbilieni pepo. Ardhuha samawati wal ard uiddat liman, imeandaliwa akina nani pepo hiyo? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu pepo. Siku moja nilikuwa katika nchi fulani ya kigeni nje ya Afrika, nilikuwa na kijana mmoja tulialikwa pamoja. Basi yule kijana tulikuwa tunatembezwa tembezwa na wenyeji wetu katika baadhi ya miji, akaninong'oneza kwenye sikio akaniambia, wenzetu huku ndo wako duniani.
Vipi? Huku ndo duniani. Kwa nini nasema kule tuliko sisi huwezi kukuita duniani, hapa ndo duniani? Basi mimi nikacheka sana. Ni kitu gani kilichokufanya useme huku ndo duniani? Asema tizama namna hali halisi ilivyo, inakupa picha nyingine kutokamana na picha ya kule tulikotoka. Kilichomfanya huyu kusema maneno haya ni majengo, maendeleo na ile hali ya ule mji. Lakini waliojenga na kutayarisha mji ule ni akina nani? Si ni binadamu kama mimi na wewe? Sasa vipi wewe unapoandaliwa nyumba ambayo ameitayarisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo nyumba unafikiria itakuwaje? Unaweza ukaenda pahala umejisahau, kumbe umebonyeza button fulani fulani, utaona watu wazuri wamekuja, werevu, wenye kusmile na kucheka na wewe, ukwambia tumekuja boss, unasemaje? Na uko na furaha na wewe. Sasa mimi sijakuiteni. Ha, umeita, umebonyeza vitu fulani fulani hapo, ndio umetuita, ndio tumekuja. Tena wana furaha na wewe mpaka unatamani wasiondoke namna walivyokuwa talkative na wewe. Hawa ni watu hapa ulimwenguni, na aliyefanya hayo pengine ni mwenye nyumba hiyo, na nyumba yenyewe mara nyingine unaweza ukasema hata mimi chumba changu hiki niacheni nilale huku, kumbe chooni huna habari. Je, Mwenyezi Mungu aliyeandaa pepo, kama waja wake wanaweza wakafanya mambo ya kushangaza kama hayo hapa ulimwenguni? Tembeeni ndugu zangu, muone dunia namna ilivyo, kama alivyoona huyu mwenzangu akasema huku ndo duniani. Alafu peleka fikra zako huko peponi kutakuwaje? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema a'dadtu liibadiya salihina ma la aynun ra'at, nimeandaa kwa waja wangu wema mambo ambayo macho hayajawahi kuona kizuri kama hicho. Huko duniani unakuona vizuri, huwezi kukompea na pepo ya Allah. A'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, jicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo haujawazapo uzuri wa pepo. Hakuna mtu imagination yake imepita katika moyo akasema labda ni kama mji fulani pepo ya Allah, au ni kama jumba la bwana fulani, au ni kama bustani fulani. Kisha unaambiwa wa kullu ma khatara bibalik faljannatu khilafu dhalik, na kila kinachopita katika mazuri yote unayoyajua wewe na kuyawaza, pepo iko tofauti yake, tofauti nayo. Kila kitu sahali, furaha, watumishi. Allah, sikiliza watumishi wa peponi anavyokusifia, anakuambia wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fidda wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Anasema watu wa peponi watazungukiwa na watumishi. Watumishi ukiwaona utadhani ni lulu kwa namna walivyopendeza na walivyo wazuri. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'a, utawadhania ni lulu manthura, lulu safi iliyosafishwa kabisa. Kisha anataka ujiulize Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, idha kana hadha huwa halu lkhadama fakaifa bihali lmakhdum, ikiwa huyu ndio hali ya mtumishi wa peponi, yuko kama lulu, je, hali ya mwenye kutumikiwa itakuwaje? Wewe bosi utakuwaje? Mtumishi wako ni kama lulu, wewe mwenyewe utakuwa kama nini? Allah anakuuliza maswali hayo upate kujiona hapa ulimwenguni kwamba sio pahala Kupapia na kuwa na pupa kubwa ya maisha ya dunia, ukasahau kwamba kuna pahala utakapokwenda kukaa karne baada ya karne bila ya kufa. Ni pepo yake ambayo anakuambia ikimbilie hiyo, lakini inauzwa hapa ulimwenguni, ina bei yake, na bei yake ni nini? Wache starehe za dunia au zisikughuri. Isikilize hii aya nyingine katika Suratu Ali Imran, Allah anakuambia nini? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharthi dhalika mata'u alhayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Anasema hapa ulimwenguni kuna mapambo ambayo watu wamepambiwa. Zuyina linnas, mapambo gani? Hubu shahawat, kuna matamanio, kuna vitamanio, kuna vikorombezo vingi vinapendeza katika nyoyo zetu. Nambari moja, minan nisaa, wanawake. Na wanawake ndo mtihani wetu sisi wanaume. Unaweza mtu ukapasi mitihani mingi, lakini ukafeli kwenye mtihani wa wanawake. Ndio maana Mtume akasema, ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali minan nisa, sijawahi kuacha fitna nzito ngumu mbaya kwa wanaume kama wanawake. Sijawahi kuacha fitna nzito ngumu kwa wanaume kama wanawake. Lakini ukifeli utakosa zile zilizokuwa zinatajwa kule katika janna. Lakini ukifaulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia wanawake wengine bora kuliko hao kule peponi, na hata duniani pia utawapata, lakini wawe wa halali yako, wasiwe wa haramu. Kwa sababu baada ya hii aya Mwenyezi Mungu ametaja, angalia vizuri ukisoma hii aya, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, katika vipendwavyo zaidi katika nyoyo za watu Allah kaanza na wanawake. Ulama tafsiri wote wamesema wabadaa bin nisa, ameanza kuwataja wanawake, lianna fitnatahunna ashad, kwa sababu mtihani wao ni mkubwa. Vingine vyote vinakuja sasa baada ya wanawake. Ni mitihani yao ni mikubwa. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio kizingiti kikubwa cha wanaume. Atakayefaulu katika mtihani huo atafaulu katika mambo mengi sana. Ndio maana kuna baadhi ya watu hasa wanakuambia, bwana, mimi naweza nikawa mwaminifu hata kwa milioni ngapi dola, niachie, nitazichunga vizuri, lakini kwa mwanamke mimi usiniamini kabisa. Anakuambia wazi, anasema wazi tena, anasema mimi niko tayari kwa lolote, lakini mwanamke yule simuachi. Kuna watu wanasema bwana, hakuna ukimwi wala nini, tutajuana huko huko, kwa sababu ya wanawake tu. Utaona vijana kwenye maskani wanakanyagana, wengine wanakaribia kupigana ngumi, kwa sababu kila mmoja anataka nafasi ya kumuona na maumbile yake namna yalivyokuwa yanatamanisha. Basi anasema Mungu tena atanijua huko huko nikifika tu, lakini huyu simuachi. Yote hayo yanatokea kutokamana na hali halisi ya nini? Ya matamanio ya mtu anayeitwa mwanamke. Lakini wenzetu waliopita wamefaulu. Angalia mmoja katika wema waliotangulia anasema, ya Rab, nilikuomba mambo matatu. Tafadhal Sheikh Uthman, akramakallah, barakallahu fik. Ya Rabbi, nilikuomba mambo matatu. Huyu bwana alisafiri na wenzake katika safari mbalimbali za mambo ya kheri, lakini alikuwa darwesh kweli kweli, yani mtu wa ibada kubwa. Siku hiyo kwa bahati mbaya mwenyewe hapendi kuonekana katika zile ibada zake, kumbe anafanya ibada kutwa kucha. Kuna bwana juu ya mti anamuona, oh, Sisi katika safari yetu kumbe tumeandamana na mtu kisimamo cha usiku alivyokipiga mpaka mwisho, anapiga salamu hivi, anamuona mtu juu ya mti, kumbe anampeleleza, anamtizama namna ibada zake anavyofanya. Sasa mwisho yule bwana kaomba dua. Ile dua sasa ndio ilomshughulisha yule mtu aliyekuwa anamuona. Anasema, ya Rabbi, nilikuomba mambo matatu, umenipa mawili, moja hujanipa. Sasa nakuomba hilo lilobaki la tatu nipe ya Rabb, ili nipate kukuabudu kama ninavyotaka. To kutizama hivi, yule bwana akasikia kila kitu, anaambia ya akhi uktum anni, na kuomba nifichie hichi ulichokiona hapa, hii ibada yangu ya usiku kucha nilofanya, ficha, usije ukawaambia wenzetu wengine. Akaambia, wallahi nitawaambia, kama unataka niwafiche, sharti moja tu, niambie hayo mambo matatu uliyomuomba Mungu, yepi akakupa mawili, moja amekunyima, niambie. Ukiniambia basi siwaambii, kama huniambii mimi nitawaambia, kumbe hapa yupo darweshi mkubwa, sisi hatumjui. Yule bwana akaona sasa siri yangu itafichuka, na mimi ni siri yangu na Mola wangu. Akamwambia basi nitakwambia mambo matatu nimemuomba Allah akanipa mawili, moja hajanipa. Nilimuomba hii roho yangu na moyo wangu nisimuogope yoyote katika ulimwengu isipokuwa Allah, alla akhafa ahadan siwa, yeye tu iwe ndo ninamuogopa katika moyo wangu. Allah amenipa hilo. Wallahi la akhafu ahadan illa Allah, mimi sina hofu ya kitu chochote wala mtu yoyote isipokuwa Allah. Kisha nikamuomba Allah nikamwambia, ya Rab, fitna nzito kwa wanaume ni mwanamke. Ya Rab, nakuomba huyu mwanamke kwangu mimi umjalie ni kama ukuta, nikiona nimeona ukuta tu, sioni kitu chochote cha kubabaisha mimi katika roho yangu, ili nifanye ibada zangu ninavyotaka. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia huyu bwana, nawaambia hivi leo nikimwona mwanamke sijali kitu chochote, mimi naona kama nimeona ukuta. Vijana mnaweza kuomba dua hiyo? Ya Rabbi, jalia mwanamke kwangu kama ukuta tu. Sasa subutu. Maana wewe ndio unataka uwe star, uwe unapendwa na wanawake wote wawe wako. Utabaki wewe, utapona. Mwenzetu anasema isiwe tofauti kati ya ukuta na mwanamke, ili ni kuabudu kama ninavyotaka ya Rabb. Nalo hilo Mungu akampa. La tatu, sema la tatu ambalo sasa hajanipa, nimemwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, niondoshee usingizi katika macho yangu, mimi nisilale usiku wala mchana, nikuabudu wakati wote. Kuna watu wanapupa ya kufanya ibada mpaka kulala hawataki, lakini anasema hili nimeshindwa, hili hajanipa Mwenyezi Mungu. Yule bwana aliosikia akamwambia, jihurumie, jihurumie, jihurumie ndugu yangu, hayo uliopewa tu yanatosha. Watu wanafika daraja kubwa kwa mawili hayo tu. Sasa wewe unataka usingizi pia usiwe nao vipi? Hilo kubwa, hii haiwezekani. Yule bwana anasema hiyo siwezi, maana ufika pahala usingizi umenichukua, sijui umenichukua vipi. Maana huku kuna vitu vinakulazimisha mara nyingine sasa ulale. Na ndio maana pia Mtume akasema mmoja wenu liyabud rabbahu nashatan, amwabudu Mola wake akiwa nashit, active kabisa. Kwa nini? Kwa sababu aliingia msikitini akakuta kamba zimefungwa, akaulizwa, akamwambia mke wako mmoja amefunga kamba hiyo kwa sababu usiku akisimama qiyamul lail, usingizi saa nyingine ni mkubwa, basi anakamata ile kamba kwa ajili ya kupata support. Mtume akasema la, mtu akiona analala alale, akiona amezidiwa alale. Kwa nini? Asije akamtukana Mungu mwenyewe hajui. Maana usingizini saa ingine unasoma sura Al-Fatiha kuma ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budu, la, unaweza ukazisahau. Kwa hiyo lala, usingizi umalizike, alafu rudi fanya ibada. Uislamu wetu ni dini inayokwenda sambamba na maumbile. Lakini huyu mwana kwa ile hamasa yake kubwa ya kufanya ibada anataka hayo yote yasiwepo, au anashughulika na ibada tu. Basi wanawake ni mtihani mkubwa sana, mwenye kufaulu amefaulu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, alafu walbanin, watoto.
Walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, mirundo iliyorundikana ya dhahabu na fedha, ndo hela hizo. Imeanza wanawake, imeanza watoto wakiwa wa kike na wa kiume. Banini ni watoto wa kiume, kwa sababu mtu akiwa na watoto wa kiume anaona kwamba ndo kitu kikubwa kwake hata kuliko watoto wa kike, kwa sababu anahisi kwamba familia yake imepata nguzo barabara na kizazi chake kitaendelea. Ndio maana akiulizwa, umepata mtoto gani? Anasema simba, mtoto wa kiume. Anasema kule Burundi, sahibi yangu mmoja anasema kila alikuwa akipata watoto jamaa anakwenda anaenda kujigamba, nimepata simba, nimepata simba. Akipata simba mwingine, simba mwingine. Hata siku hiyo imepita muda, anaulizwa wale simba wako vipi? Anasema sasa hivi wananitafuna wale simba. Wana sasa hivi mambo yamenigeukia. Sasa usio upate simba tu, rabbi habli minas salihin, muombe Mungu akupe mtoto mwema. Maana itafika wakati tusema hiki si kijana, ni kijini sasa hivi, kwa sababu ya zile harakati za watoto na ukosefu wa adabu na kukosa maadili, utatamani kama usingempata. Ni mtihani nao. Shaghalatna amwaluna wa ahluna, tumeshughulishwa na watoto wetu na mali zetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wanawake na mali na watoto. Walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwama, na farasi hao. Farasi pia ni moja katika mambo ya starehe. Ndio maana utaona hata siku hizi kuna mashindano ya urembo wa farasi. Walkhayli almusawwama walan'am, na wanyama. Sikia huko watu wanauana kwa sababu ya ng'ombe na ngamia na kondoo. An'am ni wanyama wao, albaqar walghanam walibil walmaiz, ndio al-an'am. Walan'am walharth, na mashamba. Mtu ana shamba kama hii Dar es Salaam nzima na bado anahitaji lingine. Kwa sababu gani? Lau kana libni adama wadiyani min aldhahabi labtagha lahuma thalitha. Mwanadamu hata akiwa na viwanja viwili, majangwa mawili ya dhahabu, bado atamwomba Mungu apate na la tatu na la nne na la tano. Wama malaa ibnu adama batnahu illa turab, na mwanadamu hajazi kitu katika tumbo lake isipokuwa itajaa tumbo kwa mchanga wa kaburini tu basi. Huku duniani ni kama vile mtu kunywa maji ya chumvi wakati ana kiu kali, atakuwa hazidishi isipokuwa kiu. Ndivyo watu walivyo katika ulimwengu. Lakini sasa Allah anasema kimbilieni pepo yake, acheni haya mambo ya starehe, chukueni dunia kwa kadiri ya dunia yenu. Naam, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau sehemu yako katika hii dunia. Lakini mwambie Mungu, ya Rabbi ja'al ad-dunya fi aidi wala taj'alha fi qalbi. Ya Rabbi, dunia ifanye iwe katika mikono yangu tu, isiwe katika moyo wangu, isikuchukue, isikutawale, itawale wewe. Na ndio maana unakuta watu wale ambao hawataki kusali, hawataki kufunga, hawataki kutoa zaka, hawataki kwenda haji, hawataki kutekeleza lolote katika mambo ya dini, kwa sababu na wana uwezo, huwa wametawaliwa wao na dunia, bali dunia wanatakiwa wao waitawale. Wao wanaweza wakaisarifu wakati wowote na wakaitupa wakati wowote ukifika. Ndio sahaba anasema kunna nakhla'u dunya binaalina indama nadkhulu almasjid, sisi tulikuwa tukiivua dunia kule na viatu vyetu wakati wa kuingia msikitini. Unavua kiatu ndio unaivua dunia. Ukiingia katika msikiti wa Mtume tena pale dunia umeivua kule, umeweka kando. Watukufu wa Islam, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa wamchao. Sasa wasikilize hao wamchao ni watu gani, alafu jipekue na wewe umo miongoni mwa hao, wewe na wewe pia umo katika hao. Maana baada ya kuambia wamchao Mwenyezi Mungu, alafu wametajwa ausafuhum, sifa zao, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat Tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Wote hao wamo katika muttaqin. Hebu sasa tuwabainishe, pengine mimi na wewe tumo miongoni mwao, na kama hatumo tufanye mpango kuanzia leo na sisi tuweke guu katika sifati almuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Nambari moja wenye sifa hizo kawaweka wale watu ambao hawajali kukitoa kilichokuwa chake katika mali aliyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu, tena katika wakati wowote, wakati wa dhiki na wakati wa faraja. Ndio nambari moja katika muttaqi. Ndugu zangu, hakuna ibada nzito kama ya kutoa. Hakuna ibada nzito kama umenyenyeka, jasho limekutoka, tena umefanya biashara zako tena peke yako. Inafika wakati unaambiwa mpe huyu, ukimtizama uhusiane naye kitu chochote. Wanakuja watu wanahitaji, ukiwatizama wanasema tu bwana, tunataka msikiti. Huo msikiti ujue kwamba hakuna kodi hapo utakayopata. Maana kuna mabakhili wengine wakiingia kwenye misikiti iliyojengwa kweli kweli na mikubwa, wanauma vidole, wanasema do, ingekuwa vile rahisi tungekuwa tunapokea kodi kwa dollars. Hasara ndo watu wanaingia tu hapa, wanainama wanainuka tu, hakuna chochote, jengo lote hili. Watu aina hii wanaabudia hela, ile shilingi 10,000 wakiiona naiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hawatofanya kitu cha kheri. Hakuna ibada nzito kama kutoa. Na katika sifa za wacha Mungu ndo iliyoanza alladhina yunfiqun, tena katika nyakati zote, fi sarra, katika furaha, wadharra, na katika madhara, yani nyakati za siri, nyakati za wepesi na uzito. Nyakati ya sasa hivi, wakati dola imepanda, matajiri wengi calculation zao ni ngumu sana. Kitu chochote bwana, sasa hivi usifanye mchezo, utaadhirika, dola imepanda. Mpaka wengine wanapiga hesabu, zaka haitoleki mwaka huu kwa sababu dola imepanda. Sadaka siku hizi zitapungua kwa sababu dola imepanda. Kutakuwa hakuna kufutarisha kwa sababu dola imepanda. Kutakuwa sadaka hakuna tena kwa sababu dola imepanda. Kumbe wacha Mungu sasa, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wao hawajui kupanda wala kushuka kwa hela, wao hawajui. Manake ile hali ya mwanadamu huwa ndiyo inamfanya yeye imani inapanda na kupungua. Ndio maana ile hadithi ya Mtume ikasema, afdalu sadaqati an tatasaddaqa wa anta sahihun, sadaka bora ni ile ambayo unatakiwa uitoe ukiwa mwenyewe ni mzima, si mgonjwa. Kwa sababu wakati wa ugonjwa automatic imani ya mtu inapanda, kwa sababu anajua atakufa wakati wowote kwa ugonjwa wake. Kwa sababu ukiumwa tu imani inapanda. Ukisikia mwadhini, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, ya Rabbi, huenda kwa baraka za mwadhini huu nkapoa. Watu wakija, bwana, tunahitaji feni msikitini, msimpe mtu kazini, acheni mimi tu mafeni yote juu yangu. Huenda kwa kujenga nyumba yake Allah nikapona. Kwa sababu ule ugonjwa unakutoa katika batra na kibri. Sasa Mtume swalla salam anasema wakati ukiwa nasiha ndio na kibri. Ndio maana ndugu zangu, hamuoni mtu anakwenda kumaasi Mwenyezi Mungu na yeye anaumwa. Wakati yuko sawa, hali yake njema, ndipo pale anaona sasa hivi dhambi fulani sijaifanya, wacha nijaribu. Dhambi fulani bado naisikia tu, wacha nijaribu, kwa sababu ile siha yake inamdanganya. Sasa Mtume anasema wakati wa siha ndio wakati wa kutoa, tena wakati wa kuogopea ufukara ndio wakati wa kutoa, wakati wa kutarajia utajiri ndio wakati wa kutoa. Ndio maana akawaweka katika listi ya watu wacha Mungu watakaokwenda kuipata pepo yake, alladhina yunfiquna fi sarra wadharra, wenye kutoa katika hali zote, katika wepesi na katika uzito. Kisha akasemaje? Walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzishinda hasira zao, kuzuia hasira zao. Hii nayo imeingizwa katika wacha Mungu. Ndugu yangu, hasira ni maumbile ya mwanadamu. Walikasirika mitume, walikasirika mawalii, walikasirika wacha Mungu, walikasirika wema waliopita. Tunakasirika sisi, si ajabu.
Lakini kinachotizamwa reaction baada ya hasira yako itakuwaje? Utareact vipi wewe baada ya kukasirika? Utafanya nini? Kasirika juu ya jambo gani? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo maalum wakati wa hasira, kwa sababu hasira ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha maradhi ndani ya moyo, ndani ya mwili, ndani ya roho, ndani ya moyo wako, ikabidi wewe umepanda maradhi mengine ya ajabu ajabu kwa sababu ya hasira tu. Mtume akasema, idha ghadiba ahadukum idha kana qa'iman falyajlis, mmoja wenu akikasirika akihamaki, kama amesimama akae kitako. Fa idha dhahaba anhu wa illa falyattaji, ikiondoka hasira sawa, kama ataendelea anaiona hasira inamtetemesha, alale kabisa, itaondoka hasira yake, ili tu asiende kuitekeleza lile analotaka kulitekeleza. Unaweza ukaona mtu amechinjwa utafikiri ya panga, kumbe meno tu, mtu kamkata mtu kwa meno kwa sababu ya hasira. Na hasira inaweza ukamwona mtu mpaka anatetemeka, hawezi hata kustahimili. Mtu mwenye kilo 180 anaweza kubebwa na mtu mwenye kilo 50 kwa hasira, na akafanya mambo ya ajabu kwa hasira zake. Mtume sala salam akasema, alghadabu min ash-shaytan wash-shaytanu khuliqa min an-nar wama tutfa'u an-naru illa bil-ma' fa idha ghadiba ahadukum fa alayhi bilwudu. Hasira zinatoka kwa shetani, na shetani kaumbwa kwa moto, na moto huzimwa kwa maji. Mmoja wenu akihamaki aende akatawadhe, apate kuizimazima hasira yake na ghadhabu yake, kwa sababu natija ya hasira ni mbaya. Siku nyingine akafundisha tena watu Bwana Mtume namna ya kuokoka na hasira. Akawaona watu wawili wanatukanana, akamwambia sahaba alikuwa pembeni mwake, yule anayetukanwa yule unamwona namna alivyohamaki mpaka macho yamekuwa rangi nyekundu, anasema innaha jamra yulqiha shaitanu, hili ni kaa la moto analitia shetani kwa huyu mtu. Ala tarah mirara ainaihi wa intifakha audaji, uone alivyovimba na macho yamebadilika rangi nyekundu. Zile ni hasira, ni kaa aliloliweka shetani katika mwili wake. Sasa ana a'lamu kalimatan law qalaha dha la dhahaba anhu dha, mimi najua neno kama atalisema huyu aloamaki, ile hasira yote itaondoka. Kamuuliza Rasulullah, neno gani alisema yule bwana? Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akisema hivyo tu hasira zitaondoka. Yule sahaba akaenda kwa yule aliyehamaki anayetukanwa na mwenzake, akamwambia, unajua Mtume anasema nini pale? Akasema sijui. Anakuambia kuna neno ukilisema hasira zitaondoka. Neno gani? Akasema sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yule mtu mwenye hasira akasema, amajnunan tarani, unaniona mimi mwenda wazimu? Mimi natukanwa hapa alafu mimi niseme tu a'udhu billahi minash shaitani rajim? Hakuna. Akakataa maneno ya Mtume kwa sababu hasira. Hasira, ndugu zangu, unaweza kuambia bwana msalie Mtume, sitajwe Mtume hapa, kuna Mtume, sahau kabisa. Hasira hizo, ukarudisha aya za Qur'ani, ukarudisha hadithi za Mtume, ukarudisha wazee wako waliokuzaa, ukarudisha kauli za watu wema wenye busara, ukawatukana watu. Hasira tu. Ndio maana Mtume akiambiwa tu usie, anasema la taghdab, la taghdab, la taghdab. Sio kwamba usikasirike, hakuna mtu anayeweza kujizuia na hasira, lakini la tunafidh, usitoe kile ambacho kitasababishwa na hasira yako kikakupeleka pahala pabaya. Jitahidi kuzuia hasira zako. Ukizuia hasira zako utakwenda katika sifa ya watu muttaqin. Nambari 3, walkadhimin alghaib, na wale wenye kuzuia hasira zao. Mtume aligawa siku moja katika baadhi ya vita ngawira. Baadhi ya watu waliogawiwa hawakuridhika na ugavi wa Mtume. Mmoja akatoa kauli ya jeuri akasema, ma urida biha wajhu Allah fi hadhihi alqisma, la ma urida biha wajhu Allah. Jamani, ugavi huu dhulma, anaambiwa Mtume kadhulumu. Mtume akapelekewa habari, Mtume akasikitika sana. Masahaba anasema tukaona ishara za hasira katika kipaji chake cha uso, lakini akasema maneno, Akasema, rahimallahu akhi Musa laqad udhiya akthara min hadha fasabar, ndugu yangu Musa, Mungu amrehemu, aliudhiwa zaidi ya hivi na alivumilia akasubiri. Kwa hiyo ina maana pale Mtume alibeba, alitahammal, kisha akauliza man ya'dil idha ma lam ya'dil Allahu wa rasuluhu, nani atakayefanya uadilifu kama si Mungu na Mtume? Mungu afanye dhulma na mtume wake afanye dhulma, lakini watu wanayasema. Wewe utasikia mengi watu wanasema kuhusu wewe, lakini hasira zisipande mpaka ukachinja mtu kwa meno. Sema alhamdulillah, kwa sababu mtu yoyote ambaye anapata hasira na akazizuia, huyo ni mtu mcha Mungu katika wacha Mungu. Na hii ilikuwa sifa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Maka, watu wa Maka wote aliwakontroli wakawa katika mkono wake. Sasa akawakumbusha, mnakumbuka mlivyotufanya hapa, mkatutoa hapa, mali zetu mkachukua, mkatupiga vita. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mnadhani leo nitakufanyeni nini nyinyi? Wamekaa hivi vichwa wote wako mbele ya Mtume. Sikiliza Mtume alivyowaambia, intaliqu idhhabu la tathriba alaykum al-yawm antum tulaqa, nendeni kila mmoja nyumbani kwake, msiwe na huzuni yoyote, muko huru, mimi sichukui kisasi chochote, nimewasamehe. Alafu inda almaqdira, hii sifa ya kutonafidh hasira zako inaandamana na sifa ya kusamehe watu. Sifa mbili hizi ni mutalazimaini, zinakwenda sambamba. Na mafundisho ya Mtume inasema Uislamu upande daraja mkubwa ufikie mbali ni Uislamu gani? Antasila man qata'ak wa tu'tiya man haramak wa ta'fuwa amman dhalamak, ni kumpa aliyekunyima, kumuunga aliyekukata, kumsamehe aliyekudhulumu. Ndio Uislamu ambao anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakupi, we mpe. Yeye anakukata, we muunge. Yeye kakukosa, we msamehe. Utakuwa kima katika Uislamu. Lakini haya mambo leo yakifanywa na mtu, sijawahi kuona mtu mjinga kama huyu. Yeye ameng'ang'ania tu wale watu, wakati wao hawana haja na yeye, sababu yeye anawaunga wao wanamkata. Wao wanaenda kuwazuru siku zote, wao wamekuja kwao hata siku moja. Watu wanakushangaa na familia pengine inaanza kushangaa, we ni mtu aina gani? Juzi kafa mzee wetu, wao hawakuja. Na ndio maana ukakuta katika jamii yetu Waislamu hasa wa Kiswahili, unaangalia huyu mtu anakuja katika maziko yetu au alikuja, ndio na wewe unakwenda. Kama yeye hashughuliki na wewe ushughuliki vile vile. Ndio maana siku hizi watu wanaenda kuzika wengi, kwa sababu wanaogopa na wao wakifa au wakifiwa wasije akaachwa peke yao. Anakuambia bwana, nenda ukazike na wewe litakufika. Sio kufanya kwamba ile ni ibada, kwa sababu Mtume akasema haqqul muslim ala almuslim khamsun au sit, tashyi'ul janaza ni haki yake Muislamu. Sasa kaja kuzika, hakuja kuzika, wewe fanya kwa sababu ni dini inaamrisha. Ndio utakuta watu kusali hawasali, lakini wanajaa katika maziko na wanakuja na jeneza mpaka hapo msikitini, alafu linaingizwa jeneza, wanalisubiri pale, watu wanasali, wao wamekuja tu kukuzika. Baadaye ukishatoka wanakupeleka wanaenda kukuzika. Kipi kikubwa zaidi ya sala na maziko? Lakini wanajua kwa sababu wanafanya hivi na wao siku ya kufa wanajua atakufa, na wao siku ya kufa wapate watu wa kuwazika. Bila hivyo huzikwi na watu watakuacha. Lakini dini inasema la sil man qata'ak afu amman zalamak, mpe aliyokuwa na kunyima, muunge aliyekukata, na vile vile msamehe aliyekukosea. Rasulullah amefundisha hayo. Ndio maana wema waliotangulia kwao wao hasira ilikuwa ni mwiko, wakikasirika wao utaona wanabtisama katika nyuso zao. Saidina Umar ibn Abdul Aziz alipita siku moja, na nyote mnamjua namna alivyobadilisha hali za maisha ya Waislamu ndani ya miaka miwili tu, ukakosekana mtu anaitwa maskini. Lakini amepita siku moja hapo, anaonekana na bwana mmoja. Ile bwana anaambia, ushhidullaha annaka fasiq, nashuhudia kwa Mungu kwamba wewe ni fasik, mtu mbaya, mtu muovu. Nashuhudia tena, natoa shahada, nashuhudia kwa Mungu kwamba wewe ni mtu mbaya.
Umar ibn Abdul Aziz akacheka, alafu akamwambia laisa tuqbalu shahadatuk, ushahidi wako wewe haukubaliwi. Basi hilo tu ndo kamjibu, ushahidi wako wewe ni dhaifu, haukubaliwi. Alafu huyo akaenda zake. Abdullah ibn Abbas mlangoni kwake hajaingia, kuna mtu anamsubiri, anamuandama na matusi, anamtukana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas akamuuliza kijana wake, isal sahibana hal lahu haja hatta nuqdiha. Kishamaliza kutukana, ushamaliza, muulize ndugu yetu huyo kama kuna tatizo lolote na shida yoyote, tumtimizie shida yake, muulize. Yule bwana akaeka uso chini, nimetukana alafu naambiwa kama kuna shida nitekelezewe, ama huyu kanipata. Hivyo ndivyo walivyokuwa watu wacha Mungu na watu wema wenye busara huwa namna hiyo, hawarudishi tusi kwa tusi, wala hawana malumbano kama watu wengine. Nasema idha takallama safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu, akizungumza mtu mjinga na kukulumba na kukutukana, wewe usimjibu, kwa sababu jawabu bora ni kule kunyamaza. Kunyamaza kwake ndio jawabu lake. Hivi walivyokuwa watu wema. Usiwe na hasira wala zisikupite zikakutoa katika saitara na control, ikawa mtu mzima sasa unaonekana unatukana kama vile mtoto mdogo. Mtoto wa Ali ibn al-Husayn, mtoto wa Hussein ibn Ali, alikuwa na mwanawe Hussein, ana mwanawe anaitwa Ali. Kwa hiyo Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, mjukuu wa Sayyidina Ali huyo, alikuwa na mfanyakazi wake nyumbani. Fadaa biwudhu, akamwambia wakati wa wudhu umefika, nataka kusali. Akamwambia njoo unikamatie buli ili nipate kutawadha. Wakati anatawadha, buli la chuma lile likadondoka katika miguu ya nani? Ali ibn al-Husayn, likamchana, damu zikatoka. Na wewe unajua maumivu ya chuma kikidondoka katika vidole. Basi hasira ikapanda pale pale. Mtumishi wake akamwambia, ya Imam, walkadhimina alghaidh, Mwenyezi Mungu anasema na wale wenye kuzuia hasira zao ni katika wacha Mungu. Basi pale pale alirudi akasema, kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira zao. Yaani walikuwa wakisomewa Qur'ani hapo kwa hapo, hawana muda, wanarudi. Na hii ni faida ya kuwa na mfanyakazi mwenye kumjua Mungu. Na we kila ukiwa na mfanyakazi asiyemjua Mungu ndo unafurahi zaidi. Walkadhimina alghaidh, akasema kadhamtu.
Mfanyakazi akamuongeza akamwambia, walafina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Akasema afautu anka, nimeshakusamehe. Kisha akamwambia tena, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Akamwambia anti hurra, kuanzia leo uko huru, si mtumwa tena, nenda zako. Tatu kwa tatu, hapo kwa hapo. Anaambiwa hili analitumia, anaambiwa hili analitumia, anaambiwa hili analitumia, hapo kwa hapo. Na hii ndio sifa ya watu wa Mungu.